Omar,
Unajua
Hakuna mahali mtanipeleka.
wewe unapaswa kutumia.
Hiyo ndio najua. Hakuna mahali mtanipeleka, hakuna kitu mtanifanyia.
Okay, karibia, tunajua.
Unajua.
Unatajwa unaitwa daktari, daktari. Sijui ni daktari wa nini?
Asante.
Nini? Hakuna mahali utaenda. We nilishakufunga huko kwangu. Hakuna mahali utaenda.
mimi
Utazunguka, utazunguka. Bado utarudi tu kwangu.
mtu ana
Huyo bibi wangu sasa hako hapa Kenya. Alipata kazi huko ng'ambo.
so nyinyi muli
Nilikuwa nakuchezea tu.
Ah.
Wewe ni fala sana. Mimi siwezi ngoja mtu miaka 6.
Fala, sasa imekuwa fala wakati daktari umesema bibi.
Ndio.
Hey.
Ndio, nimesema bibi.
Bibi mgani mwingine kama si mimi? Ehe.
Hili ni jambo ambalo nilikuwa nimekuambia.
Ulikuwa uko na bibi mwingine, si ndio?
Bro, bora umekaa kaa umenyeshewa. Hey.
Bibi mgani huyu? Na bibi bibi bibi. Ehe. Ajieleze. Huyu bibi mwingine ambao anatajwa hapa ni bibi mgani?
Kwanza huyu ni nani?
Bro, kwani kiburi imeisha? Hebu acha nikuwekea mic sababu. Mbona hiyo story na bibi imekupiga mshoko?
Ndio maana mmeshirikiana mambo zote mnafanya, nyinyi hapa mnabeba
Hebu nikuwekea hii kidogo
Nakuuliza huyu ni nani?
kafala, si ndio?
tuchukue sauti yako.
Nakuuliza huyu ni nani kwanza?
Sasa yeye amekuuliza swali alafu unaanza kuuliza huyu.
Nimejieleza.
Ehe.
Nini uko na bibi mwingine?
Babe, nilikwambia mambo za hao watu wengi utaribu ndoa yako. Sikudanganyi.
Ndoa ambayo unayoiongelelea ni gani?
Nakwambia.
Naomba you face me. Naomba you face me.
Oh.
Jibu swali ambao unaulizwa huko.
Naomba you face me.
Huyo bibi mwingine ambao anasemekana ni bibi
Naomba you face me.
Kwanza wewe umetoka wapi?
mgani?
Aha.
He.
Halo.
Hmm?
Naomba utulie nikueleze nimetoka wapi.
Umeniuliza maswali mengi sana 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 sana.
Ambao haujibu, ungekuwa unaji.
Na kila swali ni point unapaswa kujibu.
Eh.
Hakuna point. Wewe unajuaje?
Si
We kazi yako ni kuharibu tu ndoa za watu.
Yote ambayo nimeyauliza,
We sikutaki.
sasa mimi niko hapa.
Nakwambia sikutaki tena sitakutaka.
Sasa mimi tuseme mimi niko hapa kuharibu. Hii nayo iko na haribu vibaya sana.
We, nakuuliza swali, we ni nani?
sikiliza, naomba utulie nikueleze mimi ni nani kwa heshima zote. Naomba.
Si unijibu, lazima niketi, we nijibu.
Ndiyo sababu ningependa kuwa na muda na wewe, ningependa kuwa na maongezi na wewe.
Wewe. Nyinyi
Bwana Omar, kuna swali ambayo bibi yako ambaye alikuwa bibi yako amekuuliza. Aliyekuwa ama ambaye kwa sasa hivi mnamtambulisha kama bibi, ambaye njia moja au nyingine uliweza kwenda kunyakua mali ambayo ulipeleka kwao, ukaenda kulipa mahari kwa huyu mwanadada.
He. He. Hadi mahari yenye ulipeleka kwetu ulichukua ukaenda ukaoa bibi mwingine.
Na isitoshe, naomba unisikize na unisikize kwa makini.
He.
Na isitoshe, si eti ya kwamba huyu ni mtu wa mbali.
wewe umemaliza mwaka ngapi huko? Umemaliza miaka ngapi huko?
Concentrate na mimi.
Tulikuwa na agreement niende miaka yote hiyo unisubiri.
Eh? Sasa hizo mamiaka zote ni kungoje.
Na venye nilifika hapa uliniambia aje, mali yangu nimekuweka vizuri. Ehe.
Wewe ni fala sana. Mimi siwezi ngoja mtu miaka 6 yote.
Fala, sasa imekuwa fala. Wakati ulikuwa unanipigia simu ukiniambia sijui baby nitumie pesa, sasa ndio nimekuwa fala.
Ah. Si ungetumia na akili.
Mpaka uko na bibi mwingine.
Wewe huwezi pima mtu. Mimi nilikuwa nakuchezea tu.
Ah.
Oh.
Ulikuwa unanichezea?
Hata hiyo mambo ya mtoto enye unaniuliza hiyo. Mtoto niliuza. Ilikuwa damu yangu huyo.
Asante.
Mtoto niliuza.
He. Ona huyu mtu.
Mtafanya nini?
We nani?
Hakuna kitu mtanifanyia.
We nani?
Oh. Hakuna kitu mtanifanyia.
Mpaka hata uko na courage ya kuniambia mtoto wangu niliuza.
Oh.
Wewe unajua uchungu wa mtoto ni nini wewe?
Usifanye nikupige slap na hii mkono yangu.
Unajua uchungu wa mtoto wewe?
Unaona hii mkono yangu hii?
Kwani nakuogopa?
Hiyo nayo haitawahi
Si ujaribu.
Unaona hii?
Si ujaribu.
hiyo haitawahi fanyika nikiwa.
Eh?
Oh.
Hiyo haitawahi
Oh.
So unajua mimi kuna mara time yenye nilipatana na huyu jamaa kuna vitu mingi sikutaka kukuambia sababu saa hii nasikia akisema mimi ndio namharibia ndoa.
fanyika nikiwa. Ndio.
Na the truth is yeye mwenyewe aliniambia ako na kama watu wenye mmekuwa mkifuatilia hii story ya huyu jamaa alisema tu vizuri ako na bibi.
Na nikikwambia nilikuambia ukuje umwambie.
Apart from huyu. Na sikiza, saa hii ndio nasema hiyo kitu. Na nasema after daktari ameuliza bibi yako ako wapi. Sijaisema, nimewahi kuambia hiyo story.
Wale daktari wa uongo tupu, hakuna kitu hapa.
Hakuna.
Nimewahi kuambia hiyo story.
Aje, hakuna kitu ushaniambia kama hiyo.
So saa hii venye daktari ameuliza, we unaanza kulenga hiyo story. So bibi yako ako wapi bro?
Bwana, nimewambia huyo bibi wangu sasa hako hapa Kenya. Alipata kazi huko ng'ambo.
So nyinyi mlikaa uka
So venye umekuwa ukitumia huyu pia huyu utakuwa unamtumia hivyo.
Si ujinga wake.
Ilikuwa ujinga wake.
Okay, Bwana Omar, naomba ukae chini.
Yeye hakuwa na akili yeye ako ng'ambo ananitumia pesa.
Hebu Mary kaa chini. Omar, naomba ukae chini. Kuna maswali mawili naomba kukuuliza.
Ah, tukae chini basi.
Mimi sikai chini. Hebu kuja hivi.
Tulia bro, tulia.
Si utulie, tuongee nini?
Hebu kuja. Kuja tuongee, kuja, hebu kuja.
Tunaongea nini mimi na wewe?
Wachana hao bwana. We kuja.
Tunaachana na wao nini? Hey.
We kuja tutengeneze maneno yetu bwana.
Tunatengeneza nini mimi na wewe?
Wewe, siku yenye tulipatana tulikuwa watu wawili.
Si umesema mimi ni mjinga. Si umesema mimi ni mjinga.
Tulikuwa watu wawili.
Umekuwa ukinitumia mpaka ukaenda ukaoa bibi mwingine.
Hao watu wengine wataribu. Hebu kuja. We kuja, achana mama. We kuja.
Umekuwa ukikula pesa yangu ndio huyo bibi. Hadi ukaenda ukachukua mahari kwetu. The audacity ya kwenda kwa babangu ukidanganya eti usinikaribie.
Huyo atakudanganya wewe.
Ananidanganya na ni ukweli.
Ndoa yako itaharibika.
Every day kuna ndoa hapa, hata na regret kukumeet wewe. Na regret hata kukai.
Hata ufanye nini, hakuna mahali utaenda. We nilishakufunga huko kwangu, hakuna mahali utaenda. Utazunguka, utazunguka, bado utarudi tu kwangu.
Mimi. Mtu anafanya sijui mavitu, sijui mavitu, mimi ni kuangalia wewe.
Oh. Ufanye nini, ufanye nini, uende hata ukipenda uende na Gidi hadi wapi, bado utarudi tu kwangu.
Hey, God forbid.
Oh.
Oh.
Mimi wewe uko kwangu, hakuna penye.
Sikutaki na siwezi kuwa na mtu kaa wewe.
Sawa, utakuja kama unalea.
Na mwanzo mimi
Sasa bro,
Utanianamia.
ujue mali yangu naitaka.
kwa hii story yenu.
Kila senti yenye nilikutumia, usione kaa ati unajisikia kuna mali ati unaweza fanya.
Oh.
Mali yangu naitaka na nitaipata. Sasa hivi nishapata mtoto wangu, ukidanganya ati mtoto wangu ameenda sijui ameenda kutokomea wapi.
Utaipata wapi?
Si nimemtafuta, mbona ujiulizi kwa nini nimempata? Na bado wacha kujifanya ati sijui uko na power, sijui uko na nini hapa. Ati baby njoo tuongee, njoo tuongee. Uongee na nani?
We uko tu hapa, hakuna penye utaenda.
You are dreaming.
Mfanye nini, mfanye nini, msipende.
Unaona hizo vitu zako, unaona ati unaziamini. You are dreaming bro.
Lakini wewe lazima uende hapa.
You are dreaming.
Mi sina issue.
Mi sitakuacha.
Mi sina issue, sina usifanye niende saa hii.
Oh.
Kwani ni kesho bro?
Huyu hata asikushtue Gidi.
Hizi vitisho zenye unatishia tishia watu.
Hadi.
Mi huwezi nitishia. Labda utishie watu wengine wenye nini.
Yaani wewe mtoto mpaka utoke hapa uende hadi Mombasa. Damu yako uende uuze mtoto. Kwa sababu ya kama ni pesa ulikuwa unataka, ulikuwa kila kitu nikikuitisha na kutumia.
Umesema ya kwamba hamtaweza kukaa chini tuwe na maongezi.
Daktari huyu mtumia hata mimi.
Aha.
Bwana Omar,
Naam.
niko na maswali mawili. Na hakika ya kwamba bado hata kwa sasa hujaweza kunijua mimi ni nani. Na yote ambayo
Nasikia tu kama unatajwa unaitwa daktari daktari.
ndio.
Sijui ni daktari wa nini.
Asanti. Na zaidi ya yote ambayo tunayoyashughulikia ama tunayoyashuhudia hapa, yote ambayo nimeyanena mwenyewe kwa njia moja au nyingine umeweza kuyakiri. Unajua hivyo. Umeweza kusema ya kwamba umeuza mtoto, ndio, na ukasema ni damu yako. Zaidi ukakiri ya kwamba ulioa kwa sababu huyu ulimuona, yani umemuita nini hiyo jina ambayo umemuita. Yote ukayataja na mdomo wako. Sikatai kwa njia moja au nyingine.
Sasa
Niko na maswali mawili kuhusiana kwa hatima zako, kama haswa wewe ni mzazi ambaye unajua hakika mliopitia kuhusiana na huyu mwanadada, mbona huuze mtoto?
mwenye ameuza tu mtoto wake amefanya makosa gani? Mtoto ni wangu, ni damu wangu.
Okay.
Hukufikiria ako na mama ukimuuza.
Zaidi ya yote,
Sikia tu huyu mwanaume.
Nimefanya kosa gani hapo? Si mtoto ni wangu.
Unasema mama yako unakuja kusema amekufa jamani.
Na si ungesema basi kama amekufa.
Wewe.
mwenyewe unakiri ya kwamba mtoto sijui alikufia wapi, sijui alifanya nini.
Nimejaribu kuongea na nyinyi, nimejaribu kuongea na nyinyi sana, hamsikii. Sasa mtoto ni wangu, niliuza.
Okay. Ndio. Okay.
Mtafanya nini?
Thank you, thank you. Hakika hiyo ushakubali.
Oh, mtafanya nini?
Niko na swali pia kwa sababu mtoto ashakubali alimuuza, na ambaye ulizia mtoto ni huyu hapa ambaye ni Farha. Ukamuuzia mtoto. Sasa hivi unakiri ya kwamba haukumuuzia mtoto. Hakika uko tayari wewe unapaswa kuwa na maswali jinsi huyu Farha ama huyu mwanadada amejileta hapa na amekuja na zile stakabadhi za yule mtoto. Mbona haufikiri hayo? Mbona hauna hayo mawazo?
Zaidi Mr. Omar, kama mwanaume ambaye unayejielewa, kwa nini uoe huyu mwanadada ufurutishe familia yao ama familia yao uimalize kabisa?
Huyu nilikuwa namtumia tu naye.
Uache yule mzee pale wakati alikuwa mgonjwa, umuache, uache hata familia, umetoa kila chote, mahari ambayo uliomtoa ukachukua, na si eti ya kwamba ulipeleka mbali, ukapeleka kwa watu wa karibu, kwa familia ya karibu ambaye kwa sasa hivi unayemuita bibi yako Mary. Unajua ya kwamba bibi ambaye anaitwa Faith ya kwamba ni mtu wa familia ya kwenu.
Kivipi yani? Faith, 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 Faith. Ebu daktari fafanua hapo. Faith ya familia.
Hakika Bwana Omar, uliona hiyo ndiyo jambo jema la kufanya?
Umekuja kuniharibia ndoa. Wewe ulikuwa unataka ningoje huyu.
Nimekuja kukuharibia dawa kivipi? Umemuoa Faith ambaye ni your cousin.
Daktari uno. Hey, kazini yangu ndo ulimchukua.
Cousin yake.
Hey, kazini yangu.
Wa? Yaani bro uliangalia watu wote wakaona
Faith, kazini yangu ndo ulimchukua ukamuoa.
kazini yani.
Yaani mlingoja mimi nitoke Kenya ndo mshikane muoane, hadi mkashikana.
Kamuoa Faith ambaye ni dadake, nitamuita dadake, na ndiyo maana mlishirikiana na hii familia mkaweza kumtoa mamake.
Hey. Hey.
Ama hiyo haujui kama nalijua?
Wewe unataka kumpea brother yako. Aha.
Naomba unisikie
Wa?
Ndio maana unaniingilia sana.
mambo ya bradangu.
Na unacheka hapa na unajua kitu ulifanya, ukaenda ukamchukua Faith, mka sacrifice mama yangu, mkatoka hapa mkaenda kuuza mtoto wangu.
Bro, so all along umekuwa ukidate ni kazini ya huyu.
Guy.
Sio kudate sababu amepeleka hadi mahari, hiyo nitaita ni marriage. Na ndio hawa watu walioshirikiana. Nakumbuka pale nyuma niliwaambia huyu alishirikiana na watu pale nyumbani wakaweza kumwangamiza mama, sababu ndiyo aliyekuwa.
Hey.
So kazini ya huyu ndio alishirikiana huyu kuua mamake.
Na uko hapa uko na kiburi.
Asante.
Utafanya nini?
Mweni ndiye huyu Faith Mweni, watu wa karibu.
Hey. My best friend mwenye alikuwa anani advise kila saa.
Wewe ulikuwa unataka nikungoje?
So hizo simu zote ulikuwa unanipigia ukiniambia babe, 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 yote ilikuwa ni hypocrisy tu.
Si ungetumia na akili. Kwani hii akili yako Mungu alikupea ya kufanya nini?
Wewe usiniletee kiburi yako hapa. Unajua.
Bwana Omar, wewe unapaswa kutumia.
Hakuna mahali mtanipeleka. Hiyo ndio najua. Hakuna mahali mtanipeleka, hakuna kitu mtanifanyia.
Okay, karibia, tunajua hakuna mahali tunakupeleka.
Unajua bro, unajua saa hii unaweza kuwa unawika ukisema hakuna pahali utapelekwa. Alafu in the next tuseme 30 minutes mambo yako ikuwe mbaya.
We kazi yako ni rahisi we hata kama unapiga piga mdomo, we kazi yako ni rahisi.
Okay, sawa sawa.
Ah.
We kazi yako ni rahisi.
Wewe endelea
Bwana Omar,
Oh, we endelea
kuyapia.
zaidi naomba hayo yote unieleze.
tu kupiga mdomo. Utasikia utastuka tu umenyamaza tu pap.
Guy.
Okay, sawa.
Sasa uninyamazishe basi.
Oh.
Huyu mtu hata ajiulizi hizo secret zote zenye ulikuwa ujiulize, mtoto tumejua alikuwa wapi, tumemtoa wapi, mtoto mpaka sahii ameingia shule, hujui kitu yote, ujiulizi what's happening, bado uko na
Bwana Omar, Bwana Omar, swali langu lingine.
Acha kuniita.
kiburi.
Zaidi ya yote hayo yamefanyika, ukatoa mwenyewe ukajihusisha kuuza ile shamba la pale nyumbani.
Wa?
Kwa nini ulikuwa unataka kuangamiza hii familia kwa wote? Mbona hauna hutu? Ni binadamu wewe ama ni nini unacho?
Kama una akili si unaibu.
Okay.
Kama akili yako inalala.
Wa? Naitwa Mr. Omar.
Okay.
Kiburi on top.
Hapa ni Kenya bwana, hapa ni Kenya. Watu wanatafuta do.
Ndio.
Oh.
Ni sawa, ni sawa.
He.
Bwana Omar, naomba ukaribie maswali mimi naulize kwa sasa.
So bro, huwezi jambo uongee tu vizuri apart from hiyo kiburi yenye uko nayo.
Mimi hakuna kenye nitasema hata kupitia hapo. Hata mmenichokeza sasa.
Kwa hiyo conversation yote tumekuwa
Nasikia tu hata nimesikia tu hata nimechoka tu hata na kuongea.
ni sawa basi. Ni maswali mawili machache tu. Kwa hiyo conversation ambayo tumekuwa nayo yote, kuna jambo ambalo limesemwa ambalo si kweli.
Oh. Nyinyi hamnijui nyinyi.
Ni sawa, hatukujui.
Oh.
Kuna swali ambalo ama kuna jambo ambalo limenenwa ambalo si kweli.
Hiyo conversation yote. Kuna neno ambalo limenenwa ambalo si kweli.
Unanisumbua. Unanisumbua, nimekwambia nimechoka hata kuongea.
Ah, okay, sawa sawa, kwa sababu naona ni kama unataka niingililie maisha yako kwa undani zaidi. Hivyo bwana, I would like you face me kindly. Naomba you face me, wachana na wengine. Unajua na kujua kwa undani zaidi hata kabla mwenyewe ujijue. Naomba ufanye mikono yako vile na vitu zingine ambazo nimeona ukizitoa huku na kule.
No matter. No matter.
Hizo ndizo vitu ambazo umechukua usukani na ukajifanya kwamba hakuna mtu mwingine anaye usukani.
Hakuna.
Hizo vitu ndizo ambazo unajifikiria kwamba huyu mwanadada akisimama hapa hakuna mweyote yule atayepata haki kupitia na wewe.
Utanipeleka wapi?
Ni wangapi ambao umeangaiza? Inaweza kuwa huyu ndiye wa mwisho. Inaweza kuwa huyu ndiye wa mwisho.
Oh, hapana, hapana. Stori zako sasa sitaki. Nimechoka na stori yako. Please.
Sawa, sina shaka Mr.
Wachana mimi niongee na bibi yangu.
Omar, wakati stori zangu zitafika, pia wakati wako
Hapana. Stori yako sitaki. Ninyi nendeni, wachane na mimi niongee na bibi yangu.
sina shaka na hilo.
Please. Hata wewe pia sikutaki.
Ule wakati utafika wangu kuongea na wewe,
Hebu toka hapo. Wacha niongee na bibi wangu, please.
Wacha nitoke sababu sitaki uanze kusema mimi ndio
unaweza ongea. Mary.
Mary, hebu njoo.
naharibu ndoa. So.
Tunaongea nini?
Hebu kuja.
Hebu nikuje tufanye nini?
Kuja.
Tunaongea nini?
Unajua mapenzi tulianza watu wawili.
Wewe unaongelelea mapenzi wakati ulikuwa unaniita mjinga hapo, ulikuwa unasema unanitumia.
Mimi nakupenda. Hapana, mimi nakupenda.
Ulikuwa una expect nini?
Achana mambo mengi, achana hawa.
Hiyo miaka yote nimeenda huko, ulikuwa unaniambia tuko sawa. Unashinda ukinitumia messages sijui nini. Yaani mimi nimekuwa fala hizo miaka yote.
Wacha nikwambie babe.
Ukiniambia sijui nini, nikikuja nimepata vitu ziko sawa. Nilikuwa mjinga.
Hapana, hapana, we relax. Unajua nini? Sababu gani nimefanya hivyo? Hmm? Sitaki ya watu watuingilie. Please, calm down.
Unataka tu, you just want me to believe you.
Calm down.
Hey.
Calm down.
Wewe mimi sikujui mwanzo, hata sitaki kukuona, sikujui mwanzo. The whole thing nataka ni mali yangu peke yake.
Hebu kuja tu karibu. Mimi nakupenda. Iko shida.
Unanipenda na vituko zenye unafanya hapa na vituko zenye umenipitishia up to now. Mimi hata sikutaki, sikujui. Unaniita babe, mwanzo hiyo jina toa kwa akili. Toa hata kwa mdomo. Mwanzo ukitamka nasikia hata sijui.
Unajua nakupenda sana.
Babe ni nani?
Nakupenda sana.
Ah ah.
Wala nakupenda babe.
We, mi sitaki stori zako.
Ile kweli nakupenda babe.
The only thing nataka ni mali yangu. Si nishapata mtoto wangu? Nataka mali yangu.
Nakupenda.
Na mimi nisahau kama kuna mtu nishikutana kama wewe.
Usifanye hivyo babe. Hebu kumbuka vile tulikuwa.
Tulikuwa na nani? Mimi hata sitaki stori zako kabisa.
Please babe, kumbuka.
Hebu niache. Mi hata mikono zako zikinishika na I don't want.
Mimi nakupenda babe. Mimi nakupenda babe.
Ni nini?
Nakupenda. Nakupenda wewe.
Unapenda nani? Unapenda huu?
Nakupenda sana.
He? Hiyo jina ya kupenda, enda ukapenda hiyo bibi yenye ulioa.
Usinifanyie hivyo. Nakupenda sana. Usinifanyie hivyo.
Si ulioa kazini yangu? Enda ukae na yeye. Mjenge maisha yenye mnataka.
Unajua ukizidi kuwa na kiburi sana, naweza kufanyia kitu kingine kibaya sana.
Tutafanya nini? Sikuogopi.